Vizuri, sasa unajua tena. Vijana yetu sisi mishemishe nini tunatakiwa na vibunda. Dunia inakuwa inaenda hivi.
Kibunda kipo?
Sasa kama kibunda hakipo.
Au ni maneno tu Mandala?
Sasa kama unatafuta hela una nini, kwa nini usiwe na kibunda?
Wanasemaga wenye hela wasemi.
Sisi hapa tena na ushindi wetu wa jana.
Mandala yote kuwa una change, wenye hela huwa hawazungumzi.
Yaani sisi
Pesa yenyewe inaongea. Mtazamaji wa Kipenga Xtra atatuambia huko wanapofuatilia akimtazama Mandala yaliyomo yamo au watu wache kwanza.
Mizigo ipo sura, nuru yenyewe umeona sura yenyewe inaonyesha.
Una nuru.
Maperfume ndani mwingia muonde mwe unajua.
Sawa, tuanze kuyamulika mengi la kimichezo ambayo tunayo kwa siku hii hapa ya leo, lakini ni kubwa zaidi tutakuwa na kutazama viwango vya wachezaji wapya wa Simba na kwa kile ambacho wanakionyesha wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari, mpaka hivi sasa kinachoonekana kinaridhisha. Ukizingatia pia jana tumeona wameshinda, miongoni pia mwa wachezaji waliofunga ni Selemani Mwalimu, lakini pia tumemwona ni Sisi Aura akifanya vizuri katika mchezo ule. Kadhalika tuzo ya man of the match ikaenda kwa Libasa Gay, ni tuzo ya pili ya tatu Ya pili msimu huu hapa kwenye dirisha hili dogo tangu amesajiliwa na Simba.
Ya pili.
Mwaka jana, kwa maana msimu jana, Pacome Zouzoua alikuwa akizisomba hizi tuzo mfululu.
Mwaka huu kaja mwenyewe mwenye tuzo zake sasa kwenye ligi.
Ni tuzo za kwake.
Sasa mechi ya ngapi anacheza na tuzo ngapi? Angalia.
Hii ni mechi ya pili ya tatu kucheza, ya tatu.
Ya pili hapo
Ya pili.
Yeye ya pili.
Mechi zote mbili ameshinda tu.
Yaani kila mechi anayocheza anaondoka na tuzo. Yaani ni quality kubwa aliyokuwa naye. Sisi wataalamu makocha tunasema ana high standard bridge player. Wakanda leo itabidi uniache leo. Wakanda. Yaani ni wachezaji wa daraja kubwa la juu wenye uwezo wa kucheza UEFA ndio wachezaji design ile. Na hii yote tumekuja kuisaka heshima kwa sababu tuliwaambia Yanga tunaomba heshima yetu, hataki kutugea. Tunaomba heshima yetu, hataki kutugea. Kwa hiyo tumeamua kuitafuta heshima yetu kwa nguvu tarehe 1. Kwa hiyo tunaendaje kuchuaje heshima kwa nguvu? Lazima tuwalete wachezaji wenye high standard bridge, wachezaji wakubwa, quality player.
Mandala, tazama na Kiingereza chako. Unaelewa lakini unachokizungumza.
Elimu hiyo. Hiyo elimu hiyo baba. Kama umekimbia magari ya njano utakaa pembeni. Umesikia? Kwa hiyo sisi Simba Sports ukiangalia timu jana kipindi inacheza unaona utofauti mkubwa, unaona Kipenga hapa. Mimi nilisema kwamba mimi Simba ninavyoiona formula yake au falsafa ya Simba ilivyo, tunamhitaji mchezaji design ya Chama, hata awe na miaka 70 akija Simba itacheza. Nadhani mnaona uwepo wa Chama ndani ya Simba, timu inakuwa na utulivu mkubwa. Kwa hiyo unaona experience kubwa nilikopo naye katika design ya upande wa kocha kwamba nina jicho la kuona kwamba timu yetu inahitaji nini. Haya, umekuja kuwaleta wachezaji kama wale kina Hula, unamuona kama mchezaji anaitwa Innocent nani yule? Innocent Aula, si ndio? Mchezaji hatari. Ya Luemba. Luemba ni mchezaji mkubwa international football. Ni mchezaji ambao unamuona akicheza, anaweza kucheza winga, anaweza kucheza namba 9, ana balaa zito. Simba jana kipindi inacheza uwanjani tuna enjoy. Una Haaland, Selemani Mwalimu anapita pembeni na overtake wachezaji wenzake kama basi, kama Sauli anapita pembeni na overtake limeingia kule pembeni kwenye box. Mchezaji hatari. Simba hii si tuna enjoy. Na jana tumefanya kuna kitu kinaitwa refresh kwenye simu, unaweza kurefresh kwa restore. Kwa hiyo sisi tumerestore yale matatizo yote. Kwa hiyo sasa tukumbuki chochote sasa hivi wana Simba.
Mmerestore ama mmerefresh?
Yaani tumerestore kufresh. Kwa hiyo sisi ukituuliza sijui kuhusu klabu bingwa imetolewa tukumbuki.
Ndio maana Mandala anamwambia azungumze Kiswahili, anaelewa maana ya kurestore.
Yaani tumefuta yani kila kitu. Tumefuta kila kitu. Kwa hiyo sisi ukitukwambia sijui mlitolewa klabu bingwa makundi hatukumbuki.
Okay.
Sijui bosi aliandika sijui nini transformation hatujui. Sijui kilitokea hivi, sijui shabiki alifanya hivi hatujui. Sisi tunachokijua sisi ushindi na kuimba. Tunaipenda Simba yetu kama embe dodo. Ndio kitu ambacho tunachokikumbuka sisi sasa hivi.
Yaani mnakumbuka kuimba tu.
Tunaipenda Simba yetu kama embe dodo, nikauze gari yangu nikaangalie Simba yangu, ndio kitu ambacho tunachokijua sisi.
Sawa, Wakanda, jana nilikuwa nafuatilia Kipenga, namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea pale KMC Complex, lakini pia uchambuzi ambao ulikuwa unaendelea hapa katika Kipenga Habari sambamba na uchambuzi. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilivisikia ni kuhusiana na aina ya mabao ambayo Simba waliyafunga, kadhalika performance, ukisifia kile ambacho Simba wamekifanya katika mechi ya jana dhidi ya KMC, ingawaje baadhi ya watu mashabiki pia wamekuwa wakidoubt na kiwango cha Simba na kusema KMC Sio kiwango sahihi cha kupima ubora wa Simba. Kwa upande wako, kile ambacho kilichotokea kwa Simba jana dhidi ya KMC FC, KMC Complex kinatosha kwenda kushindania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia hivi karibuni Kariakoo Derby ndio inafuata, kwa maana Machi mosi, ukiachana na hizi wiki mbili ambazo Simba atacheza mechi ya kimataifa, atacheza mechi nyingine za ligi kuu, lakini Machi mosi inakwenda kuchezwa Kariakoo Derby. Kwa kiwango cha Simba, kwa performance, mbinu za kocha Steve Barker ziko tayari kwenda kuvaana na Yanga ambao wamefunga Simba mara 6 mtawaliwa.
Mechi ya jana ni mechi ambayo Simba ilionyesha kiwango kizuri na ni mechi ambazo unatakiwa kuonyesha kiwango kizuri. Unacheza dhidi ya KMC, mpinzani ambaye kwenye ligi ana struggle kwa kiasi kikubwa, lakini hiyo haitakiwi iwe hoja ya wewe kutocheza vizuri ama kutoonyesha umwamba ulionao kwenye timu. Tulichokuwa tunakifanyia tathmini jana mchana kabla ya mchezo ilikuwa ni kuona namna gani wachezaji wa Simba watakuwa huru kucheza dhidi ya mpinzani dhaifu, na ndicho ambacho kilitokea. Yaani KMC kwa sababu hawezi kukuchallenge, basi muonyeshe kwamba una wachezaji wa aina gani, muonyeshe namna ambavyo unaweza ukamtawala, muonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukauamua mchezo, muonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukaumiliki mpira, muonyeshe namna gani ambavyo wewe utamzuia yeye kulifikia lango lako, halafu baada ya hapo muonyeshe namna gani ambavyo unaweza kumfunga. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wachezaji pia wanapata nafasi ya kubeba kile ambacho huwa wanakifanya mazoezini kwenda kukiapply kwenye mechi, kwa sababu mazingira yanaruhusu, mazingira yanakubali wewe mchezaji kwamba hata ikitokea kwenye attempt ya kwanza ya kile ulichokifunza mazoezini kikashindikana, unaruhusiwa kufanya tena mara pili, unaruhusiwa tena kufanya tena mara tatu, unaruhusiwa kufanya tena mara nne. Na mechi za aina hii ni mechi ambazo walimu na wachezaji mara nyingi huwa wanazitumia kama sehemu ya kuzidi kuhuisha ile tunaitaga chemistry ama combination plays, kwamba namna gani ambavyo wachezaji mtakuwa mnafahamiana, namna gani ambavyo wachezaji mtatengeneza ushirikiano mzuri uwanjani, kwa sababu mnakutana na mpinzani ambaye haweki pressure kwenu, mnakutana na mpinzani ambaye kwa muda mwingi wa mchezo atakuwa amekaa kwenye eneo lake, mnakutana na mpinzani ambaye mara nyingi hatotaka kuja kuwapokonya mpira mguuni. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya ni kwamba mkipata mali, jaribuni kutengeneza patterns, watu wawili, watu watatu, namna ambavyo mnaweza mkacombine kuunda shambulizi. Rejea goli la pili ambalo Simba wanafunga, Simba wanapata mpira, angalia namna ambavyo Aniset pamoja na Libasse Gueye walivyo combine, zilipigwa 1-2 pale. Aniset baadaye akaja akamsusia Libasse Gueye kwa kisigino. Mwisho wa siku Libasse anapiga shuti zuri linaelekea golini. Kwa hiyo hizo ndo combination plays ambazo tunazizungumza. Watu wawili mna combine vipi kwenye mazingira ambayo mpinzani haweki pressure kwenu. Kwa hiyo kutoka pale sasa mnazidi kwenda kujijenga kwamba mlichokitengeneza kwenye game versus KMC, mnapoenda kwenye mechi inayofuata pia mnaweza mkakiapply, kwa sababu tayari mmeshakitoa mazoezini, mmeenda kukiapply kwenye mechi na mnaona kinafanikiwa. Meaning combination ya Libasse, combination ya Aniset, watu ambao wanacheza kwenye mapana ya uwanja, lakini angalia sehemu ambao walikuja ku combine, walikuja ku coordinate katikati mwa uwanja, kumaanisha kwamba movement zao zilikuwa sahihi, kuonyesha kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo hata katika michezo mingine, kwamba okay, kama tulifanya kwa KMC, game inayofuata tujaribu kukifanya tena. Baada ya hapo mkikifanya kwa mfululizo, tayari hiyo ndio inakuwa pattern yenu ya kiuchezaji, na mwisho wa siku pattern inavyozidi kukomaa inazidi kutengeneza timu imara, pattern inavyozidi kukomaa inazidi kutengeneza madhara kwa wapinzani wenu. Kwa hiyo kadri Simba anavyozidi kucheza kwa uhuru, hizi mechi za KMC zingekuwa nyingi nyingi kwenye ligi kuu, yawezekana Simba hata hizi siku 14 ambazo anakuja ambazo zimebaki kabla ya kuja kucheza na Young Africans zinaweza tukasema zinatosha kabisa kwa wao kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikaenda kwenye mechi ya Kariakoo Derby, halafu hakawa hana ule uoga wa 100% kwamba hii mechi anaingia kama mnyonge totally. Lakini ingekuwa ni mazingira tofauti kama Simba angekuwa hajapata hapa katikati game zenye urahisi, yani kungekuwa kuna mfululizo wa zile game za kimataifa, kama unatoka na Esperance unakuja unacheza na Stade Malien hapo hapo unacheza na Petro, afu katikati upate hizi game ambazo zinaweza zikakulainishia uwepesi wa mbinu za mwalimu kushika, tungekuwa tunaongea lugha tofauti. Lakini kwa sababu humu katikati utadondoka kwa KMC, humu katikati utadondoka kwa mpinzani mwingine wa ligi ya Tanzania ambaye atakuruhusu wewe kujipata taratibu taratibu kabla ya kuja kucheza Kariakoo Derby. Of course naweza nikasema kwamba Kariakoo Derby Simba anaweza akaenda akiwa na kitu kikubwa, lakini kwa ukubwa zaidi ni namna ambavyo mechi za aina hii zinazidi kutengeneza confidence kwa wachezaji. Ukimtazama Libasse Gueye kwenye hizi game mbili, namna ambavyo wamecheza, of course yawezekana Simba ikawa bado haijapata timu nzima kiujumla namna ya kucheza kwa pamoja, lakini kwa Mchezaji mmoja mmoja ile effort anaweza kwenda kuitumia yeye binafsi akaenda kuamua mechi inayofuata, kwa sababu ameonyesha brilliance kubwa, ameonyesha ana uwezo wa kudribble, ameonyesha sio muoga. Kwa hiyo kutoka pale anaweza kana jijenga yeye binafsi mchezaji. Ukimtazama Anicet Oura, performance yake ya jana, kuna namna ambavyo yeye pia binafsi anajijenga kama mchezaji kwamba okay, sasa mnaanza taratibu kuzoea mazingira ya ligi ya Tanzania. Unazoea mazingira ya ligi ya Tanzania pale ambapo unaonyesha kiwango kizuri, alafu kwa bahati nzuri katika hicho kiwango kizuri unakisindikiza na either umechangia goli kwa kuassist au umechangia goli kwa kufunga. Kwa hiyo hii individual brilliance ya mtu mmoja mmoja na namna ambavyo anaperform kwenye hizi games za hadhi ya kati inazidi kuwatengenezea mazingira ya kujiamini, kana kwamba hata ukija kukutana na mchezo mgumu, yawezekana timu ika struggle, lakini wewe binafsi kwa sababu unajiamini tayari unaweza ukafanya wonders kwenye huo mchezo.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo. Nsajigwa, kwa upande wako unasimama na Wakanda kuhusiana na kile ambacho wamekipitia Simba. Mechi za kimataifa hazikuwa nzuri sana. Katika mechi 5 sare 2, vipigo 3. Wanakuja katika ligi kuu wamedondosha alama 5 kwenye mechi ambazo wameshacheza mpaka hivi sasa. Jana wamecheza na KMC wameondoka na alama 3 wakishinda mabao 2 kwa 0, mabao yote wameyapata katika kipindi cha kwanza. Ile relaxation ambayo wameipata kwa KMC ni tiba kuelekea katika Kariakoo Derby, kwa sababu pia tunazungumza mechi pengine inaweza ikaamua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu hapa uende kwa nani ama mbio zikae kwa namna gani?
Nadhani naweza kuwapongeza kwenye sajili ambazo wamezifanya. Kwa kiasi kubwa ndo ambazo zimerudisha timu kwenye hali ya ushindani. Si kwamba labda walikuwa na wachezaji wabaya sana, hapana, lakini waliokuja kuna eneo ambalo wameweza kuongeza ubora. Kama wamemtoa Jincha Zahwa afu anaingia Anicet Oura. Kwa ambacho amekifanya hivi sasa, ameingia Silibasa Gay, ametoka Steven Desi Mukwala, kuna ubora mkubwa ambao umeweza kuongezeka. Ubora ambao kwenye michezo mingi unaweza ukakushindia alama. Na ukiangalia matukio mengi ya Simba hivi karibuni, michezo almost minne kuanzia kwa Mashujaa, mechi zile mbili za Esperance de Tunis, mechi ya Petro Atletico mpaka jana, kuna eneo kubwa ambalo unaona viwango vya mchezaji mmoja mmoja vimekuwa vikisaidia timu. Leo hii anaimba Libasse Gueye, mechi iliyopita alikuwa ni Wemba na Anset, lakini mechi ya Mashujaa pia ilikuwa ni Libasse Gueye. Unaona mchezaji mmoja mmoja amekuwa akitaja. Kwa hiyo kuna eneo ambalo unaweza kusema kwenye dirisha la usajili hili dogo, Simba wamelitumia vizuri, sasa kwa kuleta wachezaji ambao wanaweza wakawavusha kwenye hichi kipindi ambacho bado hajapata base nzuri ya timu, lakini kwa sababu ya kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa na una wastani wa kukutana na timu nyingi za daraja la kawaida, inaweza ikasaidia. Lakini bado kuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya. Wakati hapa amegusia issue ya chemistry ambayo bado haipo. Inawezekana ikachukua muda sana, na hii si swala la siku moja la siku mbili, na haijulikani lini inaweza kukamilika. Inategemea tu namna gani ambavyo mwalimu pamoja na wachezaji wake wanafanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Kuna issue nyingine ambayo mimi nimeiona tangu mechi ya Mashujaa mpaka leo hii. Ukihesabu tangu mechi ya Mashujaa ni mechi almost 4. Mashujaa, Esperance zile mechi mbili, mechi ya Petro na ya jana, ni mechi tatu, ni mechi 4 ambazo wamecheza. Wachezaji wengi wapya wa Simba sasa ambao wanacheza maeneo ya mbele, kipindi cha pili huwa wanakuwa wamechoka sana. Yes. Angalia mechi ya Mashujaa, kiwango ambacho alikionyesha Anicet Oura, kiwango ambacho alikionyesha Libasse Gueye. Mwache Chama, matukio mengi ya Chama inawezekana anaendana pia na age yake hivi sasa. Ni mtu ambaye hahusiki matukio mengi, inawezekana ashajijua kwamba yeye hivi sasa sio yule wa miaka 7 iliyopita. Hawa wawili kwa kiasi kikubwa energy au nishati ambayo wanaanza nayo kipindi cha kwanza na wanavyomaliza mechi inakuwa ni tofauti. Mfano, kipindi cha kwanza jana Simba walikuwa wana press sana, kabana watu wengi kule juu, na moja ya watu ambao walikuwa wana apply pressure kwenye mpira kuelekea kwa mabeki wa KMC alikuwa ni Anicet Oura, Selemani Mwalimu pamoja na Libasse Gueye. Hawa mara nyingi walionekana kwenye hao matukio, na hata magoli ambayo Simba jana ameyafanya yametokana na counter press. Goli la kwanza, Castro Mwangabo yule beki wa KMC alikuwa na mpira, wakaenda ku press pale, sasa alikuwa ni Anicet Oura pamoja na Selemani Mwalimu, wakafanikiwa kushinda mpira, goli likatengenezwa. Goli la pili pia hivyo hivyo, alikuwa na Rashid Chamba, alikuwa na mpira, KMC alikuwa anaunda counter attack, lakini Libasse Gueye kama so Maurice Abraham alienda kupress, wakafanikiwa kuwin mpira, wakatengeneza bao la pili. Kwa hiyo imeonekana mwalimu anahitaji timu yake iwe inakaba kuanzia juu, yani ukiupoteza mpira pale pale unaweza ku pressure mabeki ili uweze kuwin. Lakini angalia nishati ambayo waliitumia kipindi cha kwanza, afu angalia walivyokuja kurejea kipindi cha pili.
Ndio.
Ni timu mbili tofauti. Hukuona tena waki apply ile pressure mabeki wa KMC, hukuona tena wakabia kwa juu.
Walikuwa kidogo kama vile wamechoka. Ukimwangalia Anicet Oura, kamera ikimsogea karibu ni kama ni mtu ambaye anahema sana. Kwa hivyo vitu vipo. Japokuwa nikiangalia mechi ya Mashujaa na mechi ya jana kuna huo tofauti, namna ambavyo alikuwa yupo hoi mechi ya Mashujaa kipindi cha pili na jana kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo inawezekana benchi la ufundi pia na wao wameona ni sehemu moja hapa kuweza kurekebisha, kwa sababu utaanza kumfunga KMC, ukamfunga labda sio Namungo na wengineo, lakini let's say unacheza na Azam, kipindi cha kwanza umecheza vizuri ukafunga goli mbili, lakini kipindi cha pili umekata moto. Azam wanafanya sababu zao kadhaa pale, kwa sababu ni moja ya timu ambazo zina upana wa kikosi ni Azam, hasa kwenye eneo la kiungo. Au labda unacheza na Yanga. Kipindi cha kwanza umetoa nishati ya kutosha, alafu kipindi cha pili ikawa umechoka, watu wanaingia, labda Clement alikuwa bench anaingia, sio labda Max alikuwa bench. Hizo zote ni nishati mpya zinaingia kiwanjani. Maana yake hizo dakika 45 za kipindi cha pili unaweza ukateseka zaidi na ukaweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo kuna eneo hilo ambalo benchi la ufundi la Simba wana kazi ya kufanya, hasa kwa wachezaji wapi. Kwa kiasi kikubwa kipindi cha pili huwa wanaonekana wamekata moto. Mtu asiniambie kwamba ile ni plan. Mimi siamini kwamba ni plan, kwa sababu hata ukiangalia physical appearance ya mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa huyu ameweza amechoka. Lakini cha mwisho pia kwa KMC hali yao sio nzuri sana. Wameendelea kupoteza mchezo baada ya mchezo. Jana licha ya kufungwa, binafsi nimeona kuna kitu chana ambacho walikuwa nacho.
Okay.
Yes, kwa mtu ambaye anafuatia mechi za KMC, tena yule ambaye anaangalia KMC akicheza na Simba au Yanga na kuangalia matokeo ya live score, lakini ambaye anaangalia mechi za KMC, kwa mtu ambaye aliona mechi ya KMC na Dodoma, mechi ya mwisho kabla ya mechi ya Simba, ni KMC ambayo walikuwa wanacheza ni kama wamekubali kwamba wao wanaenda kushuka daraja. Hali ya kujiamini ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa ipo chini sana. Hii ilikuwa inatia wasiwasi. Kama unacheza na Dodoma Jiji, mpinzani wa daraja lako, unatia huruma kiasi kile. Vipi ukikutana na wapinzani ambao ni wa juu? Lakini kwa jana kuna eneo kubwa ambao vitu vingi walifanya kwa usahihi. Namna ambavyo walikuwa wanazuia, walikuwa na watu wengi sana. Jana inawezekana Chama angefunga hata mabao mawili, lakini namna ambavyo walikuwa wanazuia na watu wengi, wana block mipira, ilimfanya Chama ashindwe kufunga goli lolote. Kuna attempt kadhaa ambazo walikuwa wanazifanya, lakini mabeki KMC walikuwa wanaziblock. Sasa ile hali ya kuwa mchezoni kwa muda mwingi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka wanamaliza mchezo ni kitu chanya sana kwa upande wao, ambacho naamini wakiapply kitu kama kile kwenye wapinzani wengine wa kawaida wanaweza kuokota alama nyingi tu. Kwa kuna eneo ambalo Baresi na vijana wake wana sehemu ya kujipongeza, lakini isiwe tu ilikuwa ni hamasa yani kwa sababu huyu ni Simba ngoja tucheze hivi, lakini akija hapa Dodoma Jiji unacheza kawaida.
Dhidi ya Simba.
Kama ilikuwa ni hivyo basi tutakuwa na hali ngumu, lakini wakiendelea kwa hali ile wanaweza wakajinusuru hata wakacheza playoff washuka daraja moja kwa moja.
Mandala kasema wamerestore kila kitu hivi sasa, wamesahau kuhusiana na ligi ya mabingwa, wamesahau kuhusiana na vipigo 6 mfululizo.
Nimesahau yote.
Watu wanauliza Mandela, unatakiwa kuwa na msimamo. Sasa hivi unazungumza hivyo, ikafika siku ya siku unaenda unabadilika kuhusiana na kikosi. Zungumza hapa na uchukue risiti.
Yani
Kikosi cha Simba kiko tayari kwa Kariakoo Derby?
na.